Bana, kama unafungulia TV yako bana, hii hapa ni KASI Media, jina langu Metoka Galaxy 96 na hapa tupo katika vibanda vya Sabasaba. Katika banda la wasanii bwana, tumekutana na Rich Mitindo kwenye kibanda chake hapa, na tutazungumza naye mastori mawili matatu, atuambie anazungumza vipi experience yake kuja siku ya leo hapa. Brother, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh.
Mungu anasaidia sana.
Umewaka sana ndugu yangu.
Amna, kawaida tu.
Hivi ndo tunaviuza hapa hapa, nikitaka kupata na mimi ya hivi lazima ninunue hapo.
Yeah, viko hapa. Yeah.
Experience yako iko vipi hapa kuja Sabasaba leo?
Kiukweli experience naopata hapa kuongeza wateja, experience moja kubwa sana hiyo, na kujifunza vitu vingine. Yaani kwenye unapozungumzia experience kwamba kuongeza watu wengine kwenye biashara yako na kujuana na watu wengi zaidi. Yeah.
Wasanii wengi ama watu wengi maarufu wengi wanakuwa akipata umaarufu hatuona anafungua biashara yake ama kitu chochote kile ambacho kinamuingizia kipato. Lakini kwa upande wako wewe umaarufu unao, lakini pia una biashara. Kuna wewe mtu ambaye amekaa nyumbani anasema mimi ni star, siwezi kwenda kufanya biashara kama na vitu vingine kama hivyo, unamwambia nini hasa?
Ah, kiukweli sio sawa. Unachokipata unabidi ukiwekeze. Leo kesho na kesho kutwa waweza kuumwa. Kitu ambacho unakitegemea kama kuimba ukaa uimbi tena, lakini kazi yako labda biashara unafungua ikakusaidia. Yeah.
Hichi kuna kitu ambacho wengi hawakifahamu kutoka kwako. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wakikusifia wewe ni pamoja na ukimya wako na lifestyle yako. Huna kiki, huna nini na vitu vingine kama hivyo. Kuishi na mwanamke kama Wolper, Jacqueline Wolper ambaye tunafahamu ni star. Hivi ile maneno maneno kama hivi kuingia mara Rich kafanya hichi hichi na hichi, waga ya kubugs wakati mwingine ama waga unachukulia vipi vitu kama hivyo?
Kiukweli kama binadamu na nyongo sometime naumia, ila namuomba sana Mwenyezi Mungu anipunguze jazba, sababu hamna binadamu ambaye amekosa nyongo akauziwa akatulia. Kwa hiyo sometimes naomba sana Mwenyezi Mungu aniepushage na vitu kama hivyo. Yeah.
Rich, ni kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwako kwenye ndoa yako, yani kwa maana ya wewe na mke wako? Ni kipi ambacho unataka watu wakifahamu kabisa, yani Rich ni mtu aina gani hasa?
Kiukweli mimi na mke wangu kitu ambacho hawakifahamu, tunapendana sana. Yaani wanakifahamu ila anawajuza zaidi na kwamba anampenda sana. So yeye tu, hata mimi nampenda sana.
Hivi kuna watu ambao wanauliza bana, mtoto mwingine kwa maana mtoto wa pili bana, watu wategemee lini hasa?
Mwakani
Ndoa yenyewe iko vipi? Tumeona Harmonize juzi amefunga, amemvalisha pete mchumba wake. Nandy sasa hivi tunaona anaelekea kwenye ndoa, vitu kama hivi hapo. Watu wanakusubiri wewe, inakuwaje?
mimi mwezi wa 11 naoa.
Exclusive.
Ya nakupa hapa. I swear.
Hivi vipi kipia kalenda watu mambo yaendelee mengine itakuwaje?
Ndio hivyo kwamba mimi naoa mwezi wa 11, asiyejua na ajue.
Hivi kuna wale watu ambao wanasema kwamba bwana, vijana ambao wanakuwa na mastaa bwana, na kwamba wakati mwingine wanakuwa kidogo labda wamewekwa tu na vitu vingine kama hivi hapo. Lakini mbona wewe umefikia mpaka stage ya kufunga ndoa? Una lipi la kuambia watu kama hao?
Maana yani hebu rudia hilo swali tena kujibu.
Kuna wale watu ambao wanaamini kwamba vijana ambao mnafunga ndoa ama mnakuwa kwenye mahusiano na watu ambao sasa kwenye Bongo Movie wanaamini kwamba vijana inawezekana wakawa wanalelewa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wako tumeona imekuwa ni tofauti. Hivi yule mtu ambaye anaaminishwa maneno kama yale, una lipi ya kumwambia wewe kama Rich?
Sasa hivi watu hawaamini tena maneno kwa sababu wanaona natafuta, unaona na bidhaa zangu, watu wananijua long time, wanajua mimi ni mtu aina gani. Kwa hiyo maneno mimi yanishughulishi kwa sababu hayana ukweli.
Hivi yale maneno ya Maimasa juzi wakati anazungumza pale kuhusu Wolper na Harmonize uliyasikia?
Ah, sikusikia.
Uliyasikia?
Yeah, sikusikia.
Hivi inapotokea mtu anasema kwamba mke wako ana mahusiano na mtu mwingine wa mtu wa nje, wewe unafeel vipi kama wewe?
Ni uongo kwa sababu mimi ndo niko naye ndani.
Neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia.
Jamani, mtu support kwenye kila kazi zetu, bila nyinyi si sisi. Kwa hiyo mtu support. Ciao.
Bana fresh. Bana kwa na Rich Mitindo hapa kwenye viwanja vya Sabasaba, tulikuwa tunazungumza naye maneno mawili matatu. Of course kama utatucheki bana, ingia pale Instagram tutumia kama KASI MEDIA TZ. I'm out.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.